Kutoka Kiambu tuelekee Kilifi ambapo baadhi ya wakazi wa Kilifi wameelezea matumaini yao baada ya serikali ya eneo hilo kutia saini mkataba wa maelewano kati ya jiji hadi jiji na mji wa Zhejiang nchini China unaolenga kuimarisha biashara. Wakizungumza wakati wa kusainiwa kwa mkataba huo katika makazi rasmi ya gavana katika mji wa Kilifi siku ya Jumatano, wakazi hao wakiongozwa na Samson Kazee Menza walisema kuwa makubaliano hayo yatafungua uwezo wa kibiashara wa Kilifi na mipango ya kubadilishana mawazo.
Leo kumesainiwa MOU ambao tuna hope sisi kama vijana wa Kilifi itatufaidisha kwa mbinu tatu. Ya kwanza ni uchumi samawati. Tumeelewana kuwa watu wa Jiangxi watatusaidia in terms of kukuza huu uchumi Kilifi, na tunashukuru kwa hayo.
For the innovators, I think we have gotten space for us to be able to partner with them and see how best we can work with China in terms of agricultural products and innovation at large.
In my capacity as the governor of Kilifi County, I wholeheartedly embrace every opportunity that promises growth and prosperity for our people. Furthermore, we recognize the promising prospects in blue economy, mining, travel, leisure, sports, health, youth exchange programs, innovations and technology.
就一定会促进两地共同繁荣发展，
It is expected that Mr. Governor and the Kilifi Enterprises and the local people will go to Jiangxi, Zhejiang for a visit so as to push bilateral cooperation to a new height.
更深层次、更宽领域迈进。
Na tukirejelea taarifa yetu ya awali, wakazi na wanaharakati kutoka Garissa wameungana kutoa wito kwa serikali kufutilia mbali utengenezaji.